Good afternoon, good evening, penye uko. How are you doing? So my name is Cheserek. I'm a resident of Elgeyo Marakwet, the larger parts of the Lelan area. And today, I really want to speak to our communities, the both communities that border Elgeyo Marakwet. And I know, saizi, we are going through a lot of challenges in the region. And I don't know where to begin with first because there is so much tension. Leo mimi sitaki niongelee blame game of anyone. You know, we have so much happening, so much blame game happening about these insecurity issues in Kerio Valley. And today, I want to discuss specifically what we are missing as a region. I want to discuss what our children are missing. I want to discuss what Kenya as a country is missing because of this banditry that is happening. Now, you will excuse me a bit because I don't want to offend anyone today. I really just want to have a conversation with you. And I know this message will be listened to by so many people. I have friends across every community. Because ukiangalia saizi, you know, the Marakwets are blaming the Pokot, the Pokots are blaming the Marakwets, the Turkanas are blaming the Pokots, the Samburus are blaming the Turkanas. Everybody is blaming everyone. You know, we are blaming each other. We are pointing fingers. Ni wewe, wewe, ni wewe, nyinyi ndio mnafanyiwa hivi. But then, you know, I asked myself today, you know, who will benefit from all this? You know, who will benefit from all this? I mean, we have discussed all this. We have had meetings as a community. Tumekuwa na mashida. The biggest problem we're facing saizi kwa our region, especially the North Rift region, ni banditry. Hii maneno yenye tunanyang'anyana mamifugo na kuuana. You know, Marakwet wamepotesha sijui watu wangapi saizi, karibu watu 10 na kitu kuanzia tu January. Hii mwaka peke yake, the beginning of this year, we have lost over 10 lives. I mean, I don't know from the other side how many have been lost on the Samburus, on the Turkanas, on the Pokot, because I don't follow the news from the other side. But I want us to take a moment today to really think back and to really think, really, is this really what we wanted to do? Hii cattle rustling tutafanya mpaka lini bwana? Eh? Kama wewe ni kijana Mpokot, kama wewe ni kijana Marakwet, you know, kama wewe ni kijana Mturkana, and I know itafikia mahali penye utawatch hii video, na especially vijana wenye masomo, tutafanya hii kupigana na kuuana na kunyang'anyana ng'ombe mpaka lini? Eh? Unajua story ya cattle rustling na kuuana, by the way, ili exist kwa hata nchi za wazungu 1900s. Ukiangalia 1890s to 1910 huko hivi, walikuwa wanafanya hivyo. Lakini shida sasa ilifika wakati wakagundua, wakaona kuibiana ng'ombe, kunyang'anyana ng'ombe, kuuana haisaidii. Wazungu wakaresort ile inaitwa ranches na feedlot farming ya kuchunga ng'ombe mzuri na kuchunga kondoo mzuri na kuchunga mbuzi mzuri in a very organized way. And that is why the reason today nataka niongelee the opportunities yenye sisi tuna miss. Hii Kerio Valley yetu yenye tunakaa sisi, na Kerio Valley ina cover huge area, West Pokot, I mean East Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet, mpaka kule Kapedo huko karibu Turkana huko. The Rift Valley is so rich. It is so, so much rich in terms of opportunities yenye kila kijana kutoka sehemu hii angebenefit. Ukiangalia rutuba kwanza yenye iko Kerio Valley, utashangaa sana. Let me tell you personally as a friend, kama kijana mwenye amezunguka dunia mzima hii. The resources that we have in Kerio Valley, let me tell you, kama wazungu wangekuwa huko, ingekuwa mbinguni. I'm just telling you the truth. Tuko na a lot of minerals, tuko na oil, tuko na shamba, tuko na mamilima, tuko na maji, tuko na mamito. There is nothing that we don't have in the Kerio Valley of the Rift Valley. Lakini guess what? Bado tunauana, bado tunanyang'anyana ng'ombe yenye hata ukiangalia ng'ombe yenyewe yenye tunanyang'anyana ni kama kuku. Hiyo sio ng'ombe. I know most of you will be offended, but the truth is, those are not cows. Nataka uangalie vile wazungu waliwachana kuuana na kunyang'anyana ng'ombe. Waliintroduce kitu ingine inaitwa ranches. Nyinyi mko na wasomi kutoka area yenu. Tafuta Mpokot Hata kama Daktari Adudonyang mwenye ako hapa Texas, wacha alete vijana watatu ama wanne wakuje waangalie vile ng'ombe inachungwa kwa mahali inaitwa feedlots. Ng'ombe ukiona ni ng'ombe, wachana na hii kisiensi hii kidogo kidogo sisi tunachunga hapa chini na kunyang'anyana. Hapa Amerika wanauza ng'ombe na wanapeleka nyama mpaka Japan, na Japan tuko karibu nyumbani. Hapa Amerika wanachunga ng'ombe na wanapeleka nyama mpaka China, mpaka Asia. Hii yetu yenye tuko naye, tutauana na tutanyang'anyana ng'ombe na kondoo na mbuzi mpaka lini? Nataka tujiulize kama wewe kijana, utajiri yenye tungekuwa naye kwa hii Kerio Valley, eh? In fact kila mtu kwa Kenya mzima, kila mtu kwa Kenya mzima angekuja hii Kerio Valley kuinvest. Lakini saa hizi hatuwezi pata investor ya kujenga hoteli, hatuwezi pata investor wa kujenga hata golf course, hatuwezi hata pata wazungu tano kama tourist wakuje waangalie mamiujiza ya hii mamilima yetu. We have some of the most beautiful hills in West Pokot, in East Pokot, in Tiaty, in Baringo, in Elgeyo Marakwet. But hatuwezi pata hata wazungu tano wakuje waangalie. Why? Because of insecurity. Shida yetu ni pesa ama shida yetu ni kuuana? Ndio mimi nataka ni challenge leo vijana kutoka both sides. And I know you are going to share this message. Mimi niko na vijana marafiki yangu. Tuko na vijana kutoka hata wenye walisoma hapa America, kutoka sehemu zenu. They know the opportunities that exist in the Kerio Valley. All of us knows the minerals that exist in this Kerio Valley. Tusiposomesha watoto wakuje wa explore these resources, tusipoambie vijana tuwache hii story ya kupigana na kuwaniana wanyama wachache. Let us look for the bigger, better opportunities. Every young man angekuwa anaendesha gari hapa Kerio Valley sahi. Tukipanda hapa fruits hii Kerio Valley hii, my friend, market iko throughout the year. Sahi huku kwa wazungu ni baridi na kuna vijana wananifuata kwa hii social media. Angalia tu video yenye nina post. Baridi imejaa kila mahali, hakuna kitu ya kulima for 4-5 months. Lakini wanatafuta mahali kama Kerio Valley, kama Africa, penye investors wangekuja kupanda fruits and vegetables, kupanda maembe, kupanda cassava, kupanda everything yenye inaweza kuwa consumed na tuuzie. Kuna market kila mahali. Sasa tukiendelea kuuana, jameni, these three communities, I'm talking to the three communities: Elgeyo Marakwet, Baringo, Pokot, Turkana, Samburu. If you can have a chance as an ambassador of peace, please wacha tuongeleshane, kwa sababu unajua option yetu ni serikali wakuja. Na ngoja niwaambie kitu moja, tusitamani serikali walete peace siku moja. If we cannot talk to each other about peace and bring peace as the people, what the government can do for us can eliminate so many people. Wacha nikwambie, nyinyi mnajua kenye ilifanyikanga Mount Elgon wakati wa Kibaki alikuwa president. Watu walicheza na serikali, watu walicheza na serikali, na vile watu walicheza na serikali, serikali ikileta mkono yake, sisi hatutaamini, sisi hatutaamini.
Call from 21734067749.
Kwa sababu gani? Serikali ikileta amani na watume askari jeshi, vijana wengi wataumia, wamama wengi wataumia, wazee wengi wataumia, watu watapotesha mifuko, watu watapotesha mali.
Call from 21734067749. Call from 21734067749.
We may even lose a generation of young men because the government is very brutal. Tunataka tufika hapo? Mi nauliza wewe kama kijana, mi nauliza wewe kama mzee mwenye utakuwa na opportunity kupata hii message, mi nauliza wewe kama hata kiongozi, mi nataka hata niulize viongozi wetu, eh? Waheshimiwa kina Kachapin, Mheshimiwa Lonyangapuo, waheshimiwa wote wa Elgeyo Marakwet, munataka serikali ifikie hapo? Mheshimiwa Kamket, wewe unatoka Tiaty penye hii mashida yote iko. Hii watu wako mashimo gani yenye serikali haiwezi kuwatoa? Serikali ikikuja sasa na ndege na ikuje iwaangushe bomu na iue hii magaidi, nyinyi mtafurahia? Wacha viongozi watafute an opportunity wa discuss ni nini inahitaji ifanyike. Tuko na so many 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 illegal guns. Ukiona hizo mavideo vijana wanapost hapa hivi, there are so many illegal guns.
Mtu anafikiri ukiwa na bunduki uko na right kwenda kuua mwingine. Eh? Wacha niwaambie, hata hii wazungu wako na mabunduki. Ukienda karibu kwa kila nyumba, kila mtu ako na bunduki tatu. Lakini hakuna mtu anaingia kwa nyumba ya mwingine. Hakuna mtu anaenda kupora mali ya mwingine. Hii Amerika hii kuna mabunduki kushinda watu. There are over 300 million bundukis. Karibu kila nyumba iko na bunduki tatu. Lakini haujawahi sikia mzungu ameenda kuiba gari ya mwingine. Hujawahi kusikia mzungu ameenda kuiba shamba ya mwingine, ng'ombe mwingine. Hujawahi ona ati anaua mtoto mwenye anaenda shule. Hujawahi sikia mzungu ati anaenda ua mama mwenye ako kwa soko ama kijana mwenye anaendesha gari kwa bodaboda. Nataka tu ujiulize, hata nyinyi viongozi mkiona, is it really right? Is it really right? So mi nataka ni challenge tu nyinyi kama viongozi. Najua viongozi wata watch kwa sababu I know this is a YouTube channel that is being watched by so many people. I want to challenge you. Can you see beyond the opportunities that exist? You know, there is a lot of richness in this. We pray. West Pokot iko na a lot of deposits of minerals, including cement. We are importing materials ya cement, lakini tuko na simiti hapa. Why can we sit down as a community? And that is why today nimesema, on behalf of so many young people, vitu yenye inatuumiza sisi kama vijana saizi, I'm speaking on behalf of vijana wenzangu, ni ukosefu wa kazi. Ukosefu wa kazi. Too many young people are looking for opportunities. But then we have everything to create those employment opportunities. Hii Kerio Valley saizi kama tungekuwa na kina Tiger Woods, kama ingekuwa safe wakuja wajenge golf course. Wazungu wangapi wakati ikikuwa baridi hapo wangekuja saizi kujenga hapo hoteli? Tungepanda mihogo hapo hivi. Hii dunia mzima saizi inategemea starch kutoka Nigeria. Starch inatengenezewa ile inaitwa processed food. Ile maneno yenye president alikuwa anaongelea juzi huko Nairobi kwamba GMOs na processed foods chakula ndio tunahitajika. Starch is needed to preserve processed food. Tutafanya nini kama jamii kuproduce mihogo hapa? Nataka ni challenge vijana, hata nyinyi viongozi wa counties. I want you to travel to this place in Nigeria called Oyo State. Kuna mama mmoja alitoka huko Europe, kutoka uzunguni. Akakuja remote area kama Kerio Valley, kama Tiaty huko, akajenga factory ya kutengeneza starch. Iliemploy wakulima wote wengi sana. Eh? Over 4,000 farmers. Over 4,000 farmers are supplying cassava to a small factory. Inaitwa Salt International. Do you know how much money they make? $11 to $12 million a year. This is a small place in Nigeria, a very rural place. $11 to $12 million a year. Ukicalculate hiyo into shillings ni pesa ngapi? Times by 124. So I'm telling you, we are missing so much opportunities because too many of our young people wanauana kwa sababu ya ng'ombe, kwa sababu ya mbuzi yenye inaonekana kama kuku. Hata si real cow, si mbuzi. Ukitaka uone, you go online saizi. Kama unafikiri nimesema kwa ubaya, I want you to Google Texas feedlots or ranches and then see the kind of cows. Watu wako na ng'ombe ile real, si emaciated cows kama yenye tuko tunapiganiana tunauaniana. Botswana ama was it Namibia saisi is the only country yenye iko allowed kuexport nyama ikuja America. Hii wazungu wanakula nyama hivi hii nchi. Why can we not? Why can we not take care of very good cows mpaka tunaletea hii wazungu nyama? The only one country, a very small country, South America hapo hivi, ndio are allowed to export meat. Na wako na billions and billions of money. Lori moja ya nyama is over almost 20 million huku kwa wazungu. Nyinyi mnauaniana ng'ombe yenye hata haiwezi kupita 10,000 ukaenda kuuza kwa soko. Ama nini bwana? Wacha tuambiane tu ukweli. That is why nimesema leo, let me talk on behalf of these so many young people. Kuna vijana saizi West Pokot wanatafuta kazi. Mimi najua kina rafiki yangu kile kwangu mwenye alisoma hapa North Carolina. Ameniambia anataka vijana wapate kazi. Mimi najua marafiki wengi kutoka huko chini, Kerio Valley, Arror, all the way mpaka Tot. Wananiambia tupate opportunities namna gani? Usalama. Wazungu mwenyewe mpaka ameadmit Africa iko na shamba ya kulimwa. 60% of the arable land is in Kenya right now. 60%. Ni ile we are just waiting for the president akuja atuchimbie dam, atutengenezee dams na sisi tufanye irrigation.
There are so many investors who are looking for opportunities ya farming. I'm serious. So many serious international investors are looking for land for cultivation. Mliona walienda huko Makisumu huko, lakini huko pia shamba haitoshi. Stima iko, hii solar yote, hii area yote ingegenerate hata stima by itself using solar energy. Hii milima peke yake, they are just beautiful to bring so many people. So what am I saying? We are missing so much opportunities because of an old century idea. We are missing all this because of very backward mentality kwamba banditry is a way of life. Banditry haiwezi saidia sisi. Tumeuana, tumenyanyasana for the last 50 years. Tusipobadilisha sasa from 2023 kwenda mbele, vijana wenye tunawazaa tutanyang'anyana, tutauana mpaka lini? Tutauana mpaka lini? Yeah, that is why mimi naambia nyinyi, mimi nataka niambie nyinyi viongozi, mimi nataka niambie nyinyi vijana. Najua vijana wengi watapata hii message kuwatch. Is this really the way we want to? Is this really the 21st century Kenya that we want? Ama tunataka serikali wakuje? Na unajua saa zingine kila serikali, unajua saa zingine serikali iko na mkono mrefu sana. Ikiamua kuleta kiboko, sisi hatutaamini. Tunataka tufika hapo. Serikali wako na mabunduki kushinda kila mtu dunia hii, especially serikali yetu ya Kenya. Si ati wamenyamaza tu hivyo. Wako na mabunduki na marisasi. Wakiamua, hiyo mabunduki haitaenda ng'ombe. Wakiamua kutuma askari jeshi hapa, sisi hatutaamini. Wataua vijana, wataua wazee, watamaliza ng'ombe yenye tunachunga. Alafu sisi wenyewe tujipate tumeshangaa. Tunaanza kuita wazungu human rights. Tunaenda kuita, lakini sisi wenyewe ndio hatutaki tukae chini na tuongeleshane. Acha niwaeleze kitu moja. Unajua, ignorance is a very bad thing. And that is why I'm asking our leaders. Peace in Kerio Valley is a very, very high priority right now. We are missing opportunities. In fact, there is projection kwamba by 2040, population ya Kenya peke yake itakuwa almost 80 million. Tutatoa wapi chakula ya kulisha hiyo watu? Where will we get food to feed these people? Hii Kerio Valley. Watu wanataka luxuries. Tutatoa wapi hiyo? Hapa Kerio Valley. Watu wanahitaji matunda, watu wanahitaji vegetables. People need fruits, people need starch. People need mangoes. Hapa America hata saa zingine demand ya mangoes ina supersede penye inatolewa. Mpaka wanakuja kutoka South Africa na Australia huko. Mpaka New Zealand. Nchi yenye ni mbali. Why can we not produce this? These are the opportunities. Eh? Hizo mamilima tunahitaji tourists wakuje. Wakuje wamalale kwa mahoteli, wakuje wajenge golf courses huko Kerio Valley. Hizo mamitoni zetu zote. Wazungu badala ya kukufa hapa na baridi wanakuja wanafanya ile inaitwa kayaking. Kama unajua kayaking, rafiki yangu kile kwa anajua. You go do kayaking. That is money. Hii ni opportunities ya vijana kujipatia pesa. Hii ni opportunities ya vijana kujipatia riziki. Those are opportunities for people to become rich and make money. Sijui kama naongelesha mtu. Let us wake up and sit down and talk. We cannot expect the government to solve this all together. We can solve it by talking to each other. Tuwache hii story yenye ati tu lazima uende uibe ng'ombe ukuje uoe na bibi. Wewe kuwa na shamba yako bwana, uko na mamilioni yako, uende ulipa bibi yako. Kama unataka uende nunulie ng'ombe, ende nunulie ng'ombe. Sasa tunanyang'anyana hii ng'ombe mbili mbili tatu hii. Hata ukiwa na ng'ombe 100 yenye kila is worth 10,000 shillings, is that really even cows? Angalieni mbinu mpya. Sijasema hutaki kuchunga ng'ombe. Ng'ombe ni ya maana, hata mimi ninapenda ng'ombe, niko hata na ng'ombe. Lakini hii ng'ombe yenye tunachunga, hii kishenzi kidogo kidogo ndio tunanyang'anyana, tunaiana. Tuonyeshe viongozi wetu, watuonyeshe real proper way of doing ranching. Feedlot farming. Feedlot farming, unachunga ng'ombe 1,000 kwa eka 3. Shamba kidogo tu eka 3, uko na ng'ombe 1,000. Hiyo inaleta opportunity kwa kijana mwingine akuja alete chakula. Hiyo inaleta opportunity kwa kijana mwingine hapo hivi apeleke hiyo chakula Kenya Meat, ama apeleke factory yenye wanaenda kuchinja hiyo nyama na kupeleka huko kwa wa Japanese ama wa Asia ama wa Chinese. Let us help the president succeed. Sasa we are making the work of the president to be very difficult. Sisi pengine bado tunapigana hapa hivi mpaka hata mnafikiri hata anashangaa sasa mnapigana na ng'ombe. Let us help the president build our region. Let us not make it much more headache for the president because he should not be dealing with insecurity issues in Kerio Valley.
He should not be dealing. Let insecurity be his last resort. Juu sasa yeye atadeal na insecurity saa ngapi? Anaenda kutafuta pesa ya kujenga hapa saa ngapi? Na nyinyi mnajua hii Kenya kuna tabu. The strategies, hii area ni kidogo by the way. Let me tell you, from military background, that area is very small. Hii area ya Kerio Valley ni kidogo sana. Ukiweka kwa map, ni kama tu hivi. Wanaweza leta ndege tatu ikae huko juu karibu siku 3. Iangalie kila kitu yenye nyinyi mnafanya. It is a very small area. Technology ya siku hizi, hata naweza tumia hii computer sasa hii mnaona hapa hivi. I can pull the entire Kerio Valley kwa map kidogo tu na nione penye shida iko. Tunaweza fanya ile inaitwa geosensing. Do you really want to make the Kerio Valley like this? A beautiful place like this, the Rift Valley of Kenya. Penye kila kitu iko mpaka oil. Mimi nataka nikuombe hivi. Wacha nianzie wewe mwenye utawatch video. I want you to share the message of hope. Leo sikuwa nataka ni condemn everyone. Kila community kuna wakaidi. Kila tribe kuna mkaidi mmoja ama mbili. Lakini tusaidie rais hii sehemu yetu ipate amani. Mimi nakuomba kwa sababu hatutaki serikali i take over. Sikiza hiyo. I'm asking you this because I don't want the government to take over the security issues. Yes, it is reaching a point vile ninaona tunachezeana kuhusu mabunduki na bunduki sio shida kwa serikali. Serikali wako na bunduki mingi sana. Kwanza wako na hamari na marisasi na kila kitu. Na wakiamua sasa waamwakie, kama mulisikia story ya Mount Elgon, hamutatamani muende hiyo direction. Itawafunza lessons yenye mtasema we, aro, aro mutyo we. Why don't we sit down as a community and look at the opportunities that exist in this region? We have very many brilliant leaders wenye wametravel. Professor Lonyangapuo amekuja hapa. Viongozi wetu wote wamekuja hapa hivi. Kuna Kachapin, watu wamesoma. Kamket, Baringo leaders, all of them are very smart people. Elgeyo Marakwet alike. We are powerful people in government. We are people who understand the opportunity that exists in this Kerio Valley. And as a young man, leo nawaambia what we are missing. We are missing money. Tunakosa dollar, tunakosa pesa mingi, tunakosa tourists, tunakosa development. We are missing so much because of our small, small fight. Kunyang'anyana ng'ombe na kuuana. Unakuja huku, unaua, unachukua ng'ombe mbili. Ng'ombe hata yenye ukaenda kuuza hata haiwezi lipa school fees ya day school. It's true. Ukijaribu kuangalia, angalia hizo ng'ombe yenye mnachunga. Hiyo sio ng'ombe hiyo. I want you to travel and see real people who take care of proper cows. Na technology iko yenye unaweza chunga ng'ombe ile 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 ukiuza hata wazungu wanapenda. You know, what is the purpose of pastoralist farming? It is to take to the way of life. It is an income livelihood. Ni income, it's a way you generate income kufeed family yako. And let us help the president to make Kerio Valley successful. That is what I'm asking you today. Share this message with your leaders if you are able to. Share this message with your leaders if you are able to. And the earlier you do it, the better. Acha niwaambie, every day lost, the earlier you do it, the better. Why am I saying so? Tukipotesha, unajua hata economy ya dunia iko inaharibika. The earlier you do this, the better for the country, because we are going to solve most of the challenges immediately. We are facing right now drought. Climate change is affecting us. Mvua haiwezi kuja hivi karibuni, and it will take forever for rain to really ianze ikuje. So the more we delay to solve the peace issues, the more also it delays to bring the development aspect of it. And that is why nimekuomba, let us help the president. See, the president amekosa strategy. I want you to remember that. The president hajakosa strategy. The problem with him, I mean, the problem right now, it's not the problem with him. Haja execute, na aki execute, you may not like it. Because amepatia nyinyi opportunity kukaa chini kama viongozi. And I also want to challenge our leaders. And this is my final point. I want to challenge our leaders. Who are you waiting for? Who are you waiting for? Mnangoja nani? I mean, you should have sat down like yesterday. Mudiscuss. One life lost, two lives lost is too much lives. Who are you waiting for? Akuje waambie. Mkae chini na mwanze kuongea. Take the lead, take the charge. Take the proposal to the president. Go talk to your people. Call barazas kama campaigns. Isikuwe kama ni wakati wa campaign, we mobilize every resource.
Mobilize all helicopters iende Tiaty, Baringo, kama hapo ndio kuna shida iko. Because the more we wait and delay, the more we are delaying development. The more we are delaying progressive things to happen. The more we delay, the more so many young people are losing hope kutafuta opportunities ya kazi. The president should be coming to our region to launch projects. I want you to remember that. The president should be coming to our region to launch projects, not to negotiate for peace, for God's sake. Not to negotiate for peace. This is the right time. This is 2023, bwana. And ndio hiyo sasa 2023 tumeenda February. Time is running. Utastukia 2024 ndio hiyo imefika. 2025. Nani atangoja? Nani ataleta suluhisho kwa maneno ya jamii yenu, kwa familia yenu, kwa community yako, if we don't take the lead or take charge? So I'm asking you today, wacha tuongeleshane kama community, wacha tuone vile tunaweza saidiana na tusaidie hii Kenya yetu iko safe. Sawa sawa. Asante sana, Mungu awabariki.